Shughuli imekwisha kuanza, bafunika bafunua, hatua ya 16 bora, raundi ya 4 kombe la shirikisho la Azam Sports ni Singida United wana Alizeti dhidi ya Polisi Tanzania. Saka saka fuku fuku ya kutafuta yule ambaye anakwenda katika raundi inayofuata. Tafata Coutinho, Lubinda kwenda nje. Kigi Makasi tamaliza pembeni kwa Shafik Batambuze, anaingizwa tungi ndani kule, yuko tena Lubinda, ana Lubunda. Lubinda alinyosha kiki kali sawasawa.
Utaona namna ambavyo alipiga, pengine labda kutokea kwa beki wa timu ya soka Polisi Tanzania kulimchanganya, na ndio maana alikuwa na haraka mno, lakini kama angeongeza utulivu kidogo tu ilikuwa nafasi nzuri.
Kiungo Zimbabwe huyu Kigi Makasi punguza mmoja, anaingiza mtungi ndani kwa mguu wake ndani moja kwa moja kwa Kondo Salum. Kwa mara ya kwanza anamshuhudia Kigi Makasi akipiga jaro kwa mguu wa kulia na likafika vizuri kabisa kwenye kichwa cha Dani Usengimana. Ni jaribio ambalo alifanya tena la kutafuta bao Kigi Makasi.
Unaweza kuona kama ambavyo nilizungumza pale awali, namna ambavyo Dani amepiga kichwa kile hakikuwa na nguvu sana, lakini right kama angekuwa ametulia vizuri ilikuwa nafasi nzuri sana kwa timu yake.
Kwa kichwa Ahmad Kambangwa, Kambangwa na Bates anamtambuka vizuri Kambangwa, nafasi ndani kwenda pembeni, alipiga vizuri ndani, hesabu zake zikenda fyongo baada ya kumgaragaza vizuri Ali Mustafa Tingi Bates. Kenny Wilson Juma kwa Kenny Ali Mwambungu, ingiza vizuri Kigi Makasi ndani, Lubinda anacheza kwa kichwa kidogo, Kondo Salum. Kuna namna ambavyo Polisi Tanzania wanacheza, wanaruhusu sana Singida United, hasa washambuliaji wao kuchezea chezea mpira kwenye eneo lao la hatari. Geuka vizuri kabisa makini Dani Usengimana, labisha mtu nyasi, Kondo Salum bado anaendelea kuwa shujaa wa Polisi Tanzania, alichachafywa mtu kalambishwa na nyasi imo. Lubinda kosea nafasi nyingine, Kondo Salum alijitahidi kubana bana lango lake akimnyima nafasi Lubinda Mundia. Damu kazi anayoifanya ni kubwa kwa dakika hizi 23.
Na ni kweli Miraji anafanya kazi nzuri, lakini kitu ambacho kinakosekana kwake ni namna tu ya kupiga zile cross ama kuweka majaro ambayo
Imana ndani iko Tafadzwa Coutinho, ingiza mtungi Kigi Makasi, nafasi Kondo anatoka anapishana na mpira. Simon Fanuel sasa rejesha tena katikati, pasi kijiko Elinywesi Asumbi na Kondo Salum anacheza maridadi kabisa akiondosha hatari kwenye lango la Polisi Tanzania. Anatafuta Coutinho pembeni kumtafuta Elinywesi Asumbi, nadhibitiwa kona ya pili, lakini Godwin Kigi Makasi ingiza mtungi ndani kwa nguvu kule, Kondo Salum anaucheza maridadi, bado nafasi nyingine, Tafatwa Kondo Salum ananasa bila shaka. Ona namna ambavyo anaudhibiti mpira wake Kigi Makasi nakatiliwa na James Muganda, jaribu tena na kulia safari hii, salamu zinafika vizuri kwa Elinywesi Asumbi, makini anatuliza Tafadzwa Coutinho, nafasi Singida United amejaribu kutengeneza. Tafadzwa Coutinho ni kama na ulimbo hivi kifuani. Ni jaribio ambalo lilianza kutengenezwa na Miraj Adam, wachezaji wa Polisi Tanzania wakidhani pengine Shafik Batambuze.
unaweza kumuona namna ambavyo Dani alikuwa amesimama. Endapo angewekewa pasi ile basi alikuwa na nafasi nzuri sana. Unaweza kuona yuko peke yake pale, kwa hiyo kama angerudishiwa ilikuwa nafasi nzuri, na tayari goalkeeper wa timu ya soka Polisi Tanzania.
Juma Ramadhan mbele kwa Patrick Atanas, kama anaenda Simon Fanuel akili ya mpira. William Samson jaribu kunyosha mguu wake kwa nguvu, William sentimita kadhaa kutoka kwenye mtamba wa panya, mpira umekwenda nje moja kwa moja. Nachambaliza pembeni kumtafuta Shafik Batambuze. Kigi Makasi anaingiza mtungi ndani, Kigi Makasi ndani, Usengimana La Dani Usengimana ile sasa, wakati mwingine Mungu labda akupe kidonda, ukikanyaga uwe unachechemea.
Lakini ilikuwa nafasi nzuri sana kwa sababu unaweza kuona eneo ambalo lilikuwepo Dani na jinsi ambavyo aliupiga. Kwa hiyo imewanyima nafasi nyingine timu ya soka ya Singida kuweza kupata bao kwa jinsi ambavyo alipiga, japo mwenyewe kabisa anaonekana kwamba kuijutia nafasi ambayo ameipoteza Dani Usengimana. Mara nyingi zimeonekana kuishia kwa mabeki wa timu ya soka Polisi Tanzania. Ni moja tu kipindi cha kwanza ile ndio tuliona Dani alijaribu kupiga kichwa, lakini nyingi sana imeonekana kwamba timu ya soka ya Polisi Tanzania beki wake wanazicheza tofauti.
Elinywesi Asumbi wote wako nyuma mpira, anaupiga Shafik Kondo Salum amelala kabisa, akitia na daha jojo lijo lile hivi. Saad Juma hizo jipya na mpira wa kwanza kugusa Saad, paka paka poda, anaingiza ndani Kennedy Mwambungu. Andrew Bernard anasimama imara, anapita nao tena Saad, ingizo jipya Saad, manusura aweke kwenye kamba yake mwenyewe, kisha ingiza Kendi Kenneth Wilson Juma.
Sema nadhani bado kuna kauoga fulani ambako kaondoa wa nafasi pia
Saad Juma ameanzisha safari nyingine ndani kwenye eneo la hatari na kwenda nje. Bantu Admin Kenneth Wilson Juma kwa ni mkate Tafadzwa Kutinyu anaingia kwenye eneo la hatari. Kutinyu cheza vizuri, Kondo Salum, what a save! Kondo Salum anaikatalia tena nafasi nyingine Singida United. Kona na kwenda kuinyorosha Kigi Makasi, bado haijakuwa na tija yoyote mipira ya kona hii. Kigi Makasi ameingiza tena ndani. Kenneth Wilson Juma, Kenneth Wilson Juma, Singida simama nishuke. Kenneth Wilson Juma anaiweka mbele Singida United.
kuliza timu yake ya soka ya Singida United katika mchezo huu.
Wachezaji wa Polisi Tanzania bado wanamzonga zonga mwamuzi kutoridhishwa na maamuzi, kana kwamba mfungaji alikuwa kwenye eneo la kuotea ama kandanda ilikuwa imeanza vile ambavyo inapaswa sawa sawa, na kadi zinaendelea kutembea kama kawaida. Ndemba acheki tayari kishaamua kwamba ni bao, ni bao. Kenneth Wilson, eneo ambalo aliupiga mpira Kenneth Wilson Juma inaonekana ni kama ameotea hivi.
Na nadhani hichi ndicho kitu ambacho kimewafanya wachezaji wa timu ya soka ya Polisi Tanzania kuweza kumzonga mwamuzi, kwa sababu ukiangalia kuna wachezaji, achana na ambaye amepiga kichwa, lakini wachezaji wawili wa timu ya soka ya Singida United, Shafiki alipiga kichwa kile, lakini alikuwepo pale mchezaji ambaye amefunga goli kwa maana Kendi, lakini ukiachia Kendi pia alikuwepo Kipaga, naye alikuwa katika eneo ambalo ni eneo ambalo la kuotea. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimefanya wachezaji wa timu ya soka ya Polisi Tanzania kulalamika, lakini mwisho wa siku mwamuzi akisha kuamua kwamba ni goli, basi hakuna budi.
Cheza na kichwa nyuma nyuma, Lubinda, Lubinda, nafasi nyingine kwa Singida kutengeneza bao. Tafadzwa Kutinyu, Kutinyu, simama tena Singida. Tafadzwa Kutinyu anaandika bao la pili kwa wana wa Alizeti. Singida United wako mbele, bao la pili.
Coutinho amejikuta yupo katika nafasi ambayo ni nzuri sana, lakini pia amekuwa na utulivu ambao ni mzuri na amefunga bao ambalo utaona namna ambavyo Mbia anamwekea, yuko yeye peke yake, anaangalia na anapiga vizuri. Kwa hiyo ni bao zuri ambalo anajifunga Singida, na bila shaka sasa hii imetokana na timu ya soka ya Polisi, hali ya kujiamini sasa huenda ikawa imeshuka zaidi na Singida wameongeza kujiamini, wanapata bao la pili.
Kawaida kuna mpango na kuna mpango mkakati. Huu ulikuwa ni mpango mkakati kimpira kabisa, alichungulia Lubinda ambako amekaa Tafadzwa Kutinyu, ikaingia pasi ndani eneo safi, James Muganda mbele yake akashuhudia Tafadzwa Kutinyu.
Bila shaka.
Taka kuingia kwa nguvu ndani, Lubinda. Lubinda tamaliza kumtafuta Daniel Mwambugu, fanya jaribio zuri, anapita nao sasa Andrew Bernard Jackson Amani, yuko Salum Kipaga madhubuti kabisa kumhami Ali Mustafa. Bantu Admin Ahmad Kambangwa nyepesi. Muda wote kutoka hivi sasa kandanda hii itakuwa ikimalizika. Naam, yametimia dakika 90. Singida United anakwenda kuungana na Njombe Mji katika hatua inayofuata ya michuano hii ya kombe la shirikisho la Azam Sports, wakifanikiwa kuingoa Polisi Tanzania kwa jumla ya mabao 2-0, mabao ya Kenneth Wilson Juma na Tafadzwa Kutinyu katika kipindi cha pili, moja kwa moja yanaihakikishia Singida United kusonga katika hatua inayofuata. Hivi sasa tunakwenda kuungana na Walter Harrison kwenye touchline.
Dakika 90 za mchezo wa Azam Sports Federation Cup kati ya Singida United dhidi ya Polisi Tanzania umemalizika katika uwanja huu wa Namfua hapa Singida, kwa Singida United kukata tiketi ya kuelekea kwenye hatua ya robo finali ya michuano hii baada ya kuwafunga Polisi Tanzania kwa magoli 2-0. Niko na wachezaji wa timu zote mbili kwa ajili ya kupata maoni yao baada ya mchezo huu kumalizika. Kwa upande wa Singida United tuko na Tafadzwa Kutinyu. Tafadzwa, congratulations on after the win. What went wrong on the first half that you did it right on the second half?
Yeah, thank you very much. In the first half, we didn't manage to convert our chances, but we played very well. We keep on pushing until we manage to score from the second half.
Okay, now you're going to the quarterfinal. What preparations are you going to make to make sure that you're going to the semifinals?
Yeah, we are glad we are going to quarterfinal. Nothing much, but we are going to push as well as we do every day so that we can manage to do our best.
Okay, after this game, you are going to face Azam on the VPL that are going to, it's going to be in Dar es Salaam. How well are your team prepared to make sure that you do good on the league at the same time at the FA Cup?
Yeah, it's going to be a big game. So we should also prepare very well. So we are just manage, you can go to the training and push as a team so that we can manage to take maximum points in Azam game.
Thank you and all the best.
Thank you very much.
Huyo ni Tafadzwa Kutinyu akiwa anazungumzia ushindi ambao wameupata dhidi ya Polisi Tanzania, akiwa anakuambia kuna vitu vingi ambavyo havikwenda sawa kwenye kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili waliweza kurekebisha makosa na kufanya vizuri, na wanajiandaa vizuri kuhakikisha kwamba kwenye hatua ya nusu fainali, ya robo fainali watafanya vizuri. Vile vile kwenye mchezo unaofuata wa ligi dhidi ya Azam FC waweza kufanya vizuri. Upande wangu wa kushoto niko na Salum Kondo kwa upande wa Polisi Tanzania. Salum, pole kwa matokeo. Nini mliweza kukifanya kwenye kipindi cha kwanza kilienda vizuri na kipindi cha pili mmekuja kupoteza concentration na mkawaruhusu Singida kuweza kupata ushindi?
Matokeo ya mpira.
Matokeo ya mpira yamekuwaje sasa? Kipindi cha kwanza mliweza kufanya vizuri na kipindi cha pili mnakuja kushindwa kufanya kile mlichokifanya kwenye kipindi cha kwanza.
Sina la kusema, namshukuru Mwenyezi Mungu kilichotokea.
Hamkuwa kwenye ligi kwa muda mrefu, hamkuwa kwenye mashindano. Inaweza ikawa ni sababu ambayo imewafanya nyie kutokwendana na kasi ya Singida United?
Hapana, kasi ya mchezo nadhani tumeiona na mmeiona wananchi mnavyocheza, timu inacheza vizuri, tuna spirit ya kucheza. Sema matatizo madogo madogo ndio kama hayo, unajua yanavunja nguvu kutokana na mazingira ya mwamuzi. Mpira umetokea katika mazingira kama yale, timu inashuka. Timu ishacheza vizuri, ishafikia mpaka dakika fulani kwa kujua moja kwa moja tunaweza tukawini mchezo. Mwisho wa siku imeshindikana kutokana na mazingira kama yale, refa kaishusha timu chini. Ndio mwisho wa kukosa nguvu ya kuendelea na mchezo moja kwa moja.
Baada ya mchezo huu sasa hamko kwenye ligi, ligi tayari imemalizika, ligi daraja la kwanza na mmeondolewa kwenye mashindano. Plani yenu nini sasa kama timu kuhakikisha kwamba mnasalia au mnakuja kushindana vizuri kwenye ligi daraja la kwanza msimu unaokuja?
Mimi nadhani timu yetu bora haiwezi kuharibika, ipo vile vile, ni timu ya taasisi. Tunajipanga vyema kuingia katika msimu ujao, Mungu akileta heri, nadhani tutaenda First Division nini VPL hiyo, Vodacom Premier League.
Shukran, shukran na kila la heri.
Haina shida.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.